Mbali na hayo, wakulima wa kahawa kutoka kaunti ya Bungoma wameomba serikali kuimarisha bei ya kahawa pamoja na kutafuta soko la bidhaa hiyo ili mkulima apate faida ya zao hilo ambalo linapandwa na wakulima nchini Kenya. Mwandishi wetu Faith Nyongesa na taarifa hiyo kwa kina.
Benson Mahanu, mwenyekiti wa mashirika ya kahawa katika kaunti ya Bungoma, amewataka vijana kujihusisha na kilimo cha kahawa ili kuendeleza sekta hii muhimu. Alisema kuwa kilimo cha kahawa kimekuwa kikikumbatiwa na wazee wengi na sasa ni wakati wa vijana kuchukua jukumu hili ili kuhakikisha ustawi wa kilimo cha kahawa katika maeneo yao.
Wazee wamezeekea kwa kahawa na ni jambo ambalo hata watu wengi saa hizi ukiangalia tukiwa hapa utakuta shirika la kahawa limewachiwa wazee, kwa sababu vijana wanaogopa. Kama baba alifanya kazi ya donkey work kwa kahawa, vijana wadogo hawezi kwenda kufanya kazi. Tunataka tuhimize vijana wetu wawe na moyo na waone kwamba shirika ama ukulima wa kahawa una mavuno.
Mahanu alitoa wito huu katika mkutano wa mafunzo kwa wakulima na viongozi wa mashirika ulioandaliwa na benki ya Equity. Lengo la mkutano huu lilikuwa ni kuwaelimisha wakulima jinsi ya kuboresha uzalishaji wa kahawa na kuhakikisha upatikanaji wa masoko bora kwa mazao yao.
That we have arranged for farmers here, and the purpose of this meeting is in line with the principles of cooperative training and education of members, so that members be enlightened on the issues of cooperatives. That's why we have organized with the Equity Bank team. They are here with us. They are doing the capacity building on farmers or those who are doing with the coffee, so that they can be able to enhance productivity and then market linkages.
Mkutano huo ulifanyika katika eneo bunge la Kabuchai na ulilenga kuhamasisha wakulima na viongozi wa mashirika kuongeza ufanisi katika kilimo cha kahawa.
Lakini wametuelimisha vile tunaweza endesha society zetu, kuleta wakulima nao wapate faida. Alafu wametuelimisha tena kutunza mti wa kahawa, jinsi unaweza linda alafu upate mazao.
Benki ya Equity ilishirikiana na wadau wengi kutoa mafunzo ya jinsi ya kuboresha zao la kahawa na kuhakikisha faida kubwa kwa wakulima kupitia masoko bora. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao kaunti ya Bungoma, jina langu ni Faith Nyongesa.